Esther Mwita, naishi Kivukoni. Kwa hii ajali, kuna aina ya lori ilitokea huko juu likiwa na moramu ya mchanga. Sasa ilivyotokea mimi nilisikia tu mshituko, nilikuwa na watoto wanne. Sasa niliona tu vumbi na ule mtikisiko. Kwa kweli nilikimbia. Nilikimbia, nilikuwa na hao watoto wadogo walikuwa wanne. Nikakimbia kwa kweli Mungu alinisaidia, nikawaokoa na mimi nikajiokoa maisha yangu. Wakati tukio linatokea nilikuwa tu hapa ndani. Hapa tu hapa nje. Ndio tukio likatokea.
Vyumba vilivyogongwa ni vya kwako au ni vya sehemu, ni vya wapi?
Vyombo vilivyogongwa, vigongo tu vya majirani zangu hawa, ila na cha kwangu ya chenyewe kilipitiwa tu kidogo. Yaani mimi hili tukio kwa kweli, yani mimi nashangaa sana. Yaani kwa kweli hata nasikitika sana. Nilishituka sana, yaani hapa nilipo sina amani. Yaani niko vibaya mno. Maana ningekufa mimi na hao watoto wanne hao.
Walionusurika ni watu wangapi labda?
Watu wanne, watu watano.
Nani na nani?
Walikuwepo tusichana tudogo kama twa umri wa miaka 3, wanne na mimi mtu mzima mmoja. Walikuwepo tu hapo wanacheza wote, wajirani watatu na kwangu mmoja.
Huyu mtoto wa jirani ambaye alikuja kwako kulala ilikuwaje?
Akaja kwangu kulala.
Wakati mama yake anaenda kanisani, mtoto mdogo wa chumba hiki. Alifanya alisema mama yake alikuwaje mpaka akakwambia aje kwako?
Mama yake aliniambia hivi huyo mtoto aje kulala. Alivyoniambia hivi aje kulala, sasa ndio yule mtoto mimi nikaondoka kwa baadaye nikaenda kanisani. Nilivyoondoka kwenda kanisani na watoto wangu wengine wakaenda kucheza huko. Nilivyotoka kanisani nafika tu naanza tu kufanya kazi zangu. Na wale watoto tu na wenyewe wakaniona wakaingia wakaniona mama huyo hapo, wakaja walikuwa na wakwangu. Wakaja wakaanza kucheza hapo nje. Walipoona hilo lori wakasema hivi, mama, lori hilo hapo la mchanga. Kawaambia wanangu, mkiliona mnaingia ndani. Wakasema hivi hivi, wewe mama hauogopi lori? Ah, mimi siogopi maana mimi ni mtu mzima. Ah, wakajibanza pembeni ya mlango. Yaani ndio kusikia sasa mtikisiko mkubwa na mchanga kudondoka na tofali, nikakimbia.
Mimi nilikuwa hapo nyumbani, nilikuwa niko naosha vyombo, mara nikaona gari linatoka huku, nikaona gari linatokea huku juu linaserereka linaserereka, likafika likaivaa hii nyumba.
Mwangalie, mwangalie.
Bahati mwanangu na mtoto wa jirani wanapendaga kuja kucheza hapa. Baada ya kuona gari limefika likaivaa hii nyumba, nikatoka huko nakimbia napiga mwano, niko napiga mwano, niko nasema mwanangu, mwanangu. Ndo bahati nzuri ndo kufika, ndo nikamkuta mama wa humu, wale watoto anao amewashikilia, anatoka nao nje, anakimbia anakuja huko. Kwa sababu mimi nitokea huko nyumbani niko napiga mwano nikijua kwamba labda gari limefanyaje limewagonga hao watoto. Ile nafika hapo namkuta yule mama wa hapo kwenye huu mji anao watoto anao amewashikilia, yuko anakimbia anaelekea hivi.
Kuna ajali, gari imeingia kwenye nyumba yangu. Mimi ndo mmiliki na changamoto sasa hivi hatujaonana na wahusika. Kulikuwa na wapangaji, wale wapangaji sasa hivi changamoto hamna pa kulala. Wale wapangaji kulikuwa na unga, sasa hivi hali ngumu. Yaani bora ingekuwepo utaratibu tukapata kwanza utaratibu wa wale waliokuwa wanaishi mule, maana mimi siishi hapa kwenye hii nyumba, mimi naishi pengine, lakini nilikuwa nataka tu waanziwe kwanza kushughulikiwa wale wahusika waliokuwemo, afu na swala langu lifuate. Na ninapiga na ndiye hesabu ya nyumba yangu yote, na hata kama ilikuwa nyumba nimejenga kwa muda hata miaka miwili mitatu nyuma, lakini sasa hivi nikisema niboreshe nirudishe, inatakiwa tupige tathmini ya vifaa vya sasa. Kwa hiyo tupige hesabu, wawe waungwana, na nilikuwa naomba tu ushirikiano waandishi wa habari, nipe ushirikiano gari isitoke, ili wawe na wenyewe wawe wafanye haraka, maana hawa watu sasa hivi hamna pa kulala, hamna nguo, yani wenyewe ndo watufuate, sio sisi ndo tuanze kuhangaikana mara twende polisi, sijui twende wapi na makaratasi.
Kwa sababu hawa watu hata nikienda makaratasi na nini, hawa watu hawana sasa hivi pa kulala, hawana chakula, kulikuwemo na hela zao. Kwa hiyo mimi naomba tu wafike wenyewe kwenye tukio, watoe hata kwanza utangulizi wa pole kwanza kwa wale watu, afu tubagain nyumba yangu inachukua hela ngapi, maana imegongwa upande lakini imeleta kreki nyumba nzima.
Sawa, mimi naitwa Superintendent Alois, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita. Ni kweli jana kulikuwa na tukio hilo la lori la kubeba mchanga na mawe limeenda limegonga ukuta, na dereva baada ya tukio alikimbia, lakini haijasababisha madhara kwa binadamu. Kwa hiyo dereva tunaendelea kumtafuta na hata mmiliki bado hatujampata, lakini tunawasihi madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Tunapozungumzia sheria za usalama barabarani mambo yako mengi. Kuna majukumu ya dereva kama dereva, kuna majukumu ya paswa kuyafanya na watembea kwa miguu, kuna majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na wamiliki. Kwa hiyo inapoonekana lile gari linaonekana lilifeli brake, ndio maana likaenda kugonga pale ule ukuta. Kwa hiyo nawaomba tu madereva, natoa rai kwa madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, wahakikishe kwamba vyombo vyao vinakuwa vizima wakati wote, washirikishe wamiliki kwa mujibu wa kifungu cha 39 kidogo cha kwanza ambacho kinazungumzia masuala ya ubovu wa gari, kwamba gari linatakiwa liwe katika hali nzuri kuanzia bodi, chassis, engine, gearbox na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni rai yangu ni kwamba madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Kilichopelekea pale nadhani kwa sababu dereva amekimbia, hatujapata sababu ya moja kwa moja, kwa sababu kupata sababu ni mpaka mfanye mumhoji dereva nini kimetokea na mnaangalia na uhalisia. Sasa kwa sababu dereva alikimbia mpaka sasa hivi hatujajua moja kwa moja, lakini inawezekana dereva ilifeli, yani gari ile ilifeli brake. Ni wasii tu kwamba haya mambo ni ya kisheria, kwa sababu huwezi ukang'ang'ania chombo cha mtu kwamba kisitoke eti kwa sababu tu mpaka ulipwe. Haiwezekani. Taratibu, kwa sababu polisi wameshafika na kazi yao kama watakuwa wameshaifanya. Kwa hiyo wao wasubiri taratibu zifuate, mwisho wa siku haki yao wataipata. Lakini hakuna shortcut ya haya mambo. Kila kitu kinafuata kina sheria zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.